Oya, sister. Wa sister. Niambia mtoto mzuri.
Poa, ongea shida yako.
Mtoto umependeza, alafu ni mzuri vile vile.
Ndio, najua kwamba mimi ni mzuri.
Hongera kwa aliyekuzaa.
Asante.
Sasa sikia, toka asubuhi nimekaa pale, ile ndo nyumba yetu. Yaani sijawahi kubahatika kuona mtoto mzuri kama wewe.
Mbona sikuelewi? Uongei point, unajieleza.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mimi wasimamishi mtu kijinga kijinga. Wewe unanionaje kwanza mtoto mwenyewe handsome boy? Mimi mwenyewe nashukuru wazazi wangu
Kaka, ongea point, najua wewe ndio handsome boy, usimamishaji watu, mimi haya news.
Okay. Point yangu ni kwamba mimi nimetokea kukupenda. Unaonaje mimi nikakuoa nikawa mume wako wa ndoa kabisa?
Yaani wewe unioe mimi?
Yaani ule uchumba tunaachana nao. Nikikupata wewe, yani ndoa kuanzia leo.
Na je, nikikubali utanipa nini?
Ukinikubalia?
Aha.
Ehe. Ah, sasa ndo maswali ya kuniuliza. Sasa sikia, kwetu sisi umeona kwa nyuma pale? Tumelima maparachichi kibao. Wewe upendi kula parachichi?
Maparachichi?
Maparachichi yapo. Mtoto mzuri lazima ule maparachichi. Ili uzidi kunawiri. Njombe kilimo chetu ni nini? Maparachichi. Alafu isitoshe, tumefuga bata kibao.
Bata?
Tutakuwa tunakula bata kila time. Utakula bata wewe ukiwa na mimi. Yaani huo weupe utazidi mara mbili. Mimi huyo. Oya, sikia, sio watoto wa maskini lakini tunajiweza kwenye masuala ya vyakula vyakula nini.
Bata tu.
Bata tu kwa kwenda mbele. Kwanza mamangu nikienda kumuonyesha wewe, lazima atakukubali. Kwa sababu pale kwetu blaza wangu, mimi, wote ni weusi. Hata dada zangu, hata wadogo zangu wote weusi, lakini nikikupeleka wewe kwanza watashangilia. Ah, umetuletea wifi, shemeji mweupe, white.
Kwa hiyo, unataka kusema Nikija kwenu peke yangu nakuwa mweupe.
Peke yako.
Na rangi ya pesa.
Oya, yaani sio kwetu tu. Njombe nzima sijaona mweupe kama wewe.
Basi kaka, nina haraka, ungenipa basi namba yako ya simu tuongee vizuri.
Ah, umeona sasa? Kwanza haijawahi kutokea. Mtoto hakika akaniomba namba ya simu kama hivi. Wewe ndo wa kwanza. Sio mtu mwingine mpaka mimi nianze kuhangaika.
Naomba simu.
Sikia. Andika namba hii.
Yeah, boy.
Nikakutambulisha kabisa basi.
Ah, kuwa mpole.
Watoto wazuri kama nyinyi ndio tunaowataka.
Anko. Vipi?
Sasa wewe kama unapita si upite?
Ah, sio kupita. Mimi nimesimama hapa kwa ajili yako. Vipi, umezingatia?
Nimezingatia nini?
Nakuuliza umezingatia dozi? Hivi unajua wewe, mimi unajua nimekuja hapa kwa faida yako. Nakuuliza dawa umekunywa? Nakwambia kila siku zingatia dawa, zingatia dawa.
Sister.
Ugonjwa usio masiara wewe.
Hivi unamuelewa wewe?
Umesikia sister? Huyu jua anaumwa.
Anko, mbona unaniharibia anko?
Anaumwa ugonjwa wa kisasa. Na kila siku mimi namsisitiza ameze dawa. Wenzako wameacha hizo dawa.
Hebu nenda bwana, hebu pita bwana anko.
Umeona wenzao wanavyokuwa.
Mimi nakumind ujue.
Sawa, lakini kwa faida yako mimi naondoka, lakini nikwambie hivi, utakapoanza kuumwa kukohoa usinitafute. Sasa sikia, sasa mimi naenda, lakini hivi utakapokuwa umeona wenzako walioacha dawa walivyokuwa walivyokonda, na mimi nitakuwa nakuacha tu ndani.
Anko, tembea. Hivi wananisoma mimi vizuri, wananifahamu mimi vizuri.
Haya, sawa, mimi nakwambiaje, utakayepata shida ni wewe, sio mimi.
Nakwambia tutakutana tu.
Haya, wewe utajua.
Tutakutana. Hebu niandikie namba, achana na wewe mjinga.
Sasa kaka, kwa ugonjwa wako, katafute wagonjwa wenzio. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Mama, mua mdogo 500. Hapa situpi kitu. Kuna paka simuoni.
Mjomba.
Eh.
Hebu sikia. Usifanye kama hujaniona wakati nakuja pale.
Yaani mimi niache kuusikilizia utamu wa mua nikuangalie wewe.
Ah. Kwa hiyo ulichonifanyia pale au nafikiri nimependa? Alafu nimemind kinoma. Yaani mimi wako niharibia mimi kweli mjomba?
Ina maana
Mtoto mkali na mpanga. Eh?
Ankole misao tulivyopeana 500 500 jikoni kwetu tulitemana nini? Si masiara. Yale ni masiara anko.
Masiara?
Sema wewe mwenyewe. Tulitemana nini? Masiara sema.
Wewe shida yako mimi sio.
Nasema hivi sema.
Masiara.
Kwa hiyo yale yalikuwa masiara.
Au sio?
Yale masiara.
Kwa hiyo umeamua unifanyie kwenye vitu ambavyo vya userious.
Ankole mpaka tuliweka hivi. Hatukuweka si. Tukapeana 500 tukasema haya, ni nini hayo? Sema mwenyewe. Masiara.
Fresh, nakubali.
Yale ilikuwa masiara. Wewe mjomba urimind?
Si umesema masiara? Nilimind.
Usinimind basi, hayo ni masiara. Kaangalia ugali upo jikoni. Nenda ndani huko ugali upo jikoni.
Barida.
A few moments later.
Basi bwana mkubwa ndio hivyo. Mimi jana nimekutafuta hapa, nimekuja nimeulizia, nikaona patikani.
Fundi anamalizia sasa hivi na kukabidhi chopa sasa hivi, sio muda mrefu. Mwenyewe unaona hii. Mimi
Mimi sina tatizo. Uchawi wa bosi hesabu.
Uchawi wa bosi ni hesabu.
Na mimi nazingatia. Mimi uchawi wa bosi hesabu. Najua.
Kama unaelewa sawa.
Hiyo najua hiyo.
Chombo ilivyotulia mwenyewe.
Hii ni sawa.
15,000 kila siku. Ulale nayo sasa, lakini nataka nini? Maokoto kila siku 15,000.
Mimi nimetembeza hii TVS, nimetembeza zile za Kihindi zile nini sijui. Nini imeandikwa nini sijui. Zile zingine nilikuwa natembeza Dar es Salaam.
Basi mimi bosi wako sina matatizo yoyote.
Piagio.
Lakini sio mnaongea, maana vijana siku hizi zimewajia kuka sana yani.
Kuka.
Kuka sana. Yaani ukishapata tu hela ya nani umeenda kula kuka, umesahau bajaji. Ndio maana vijana wengi tunanyang'anya bajaji. Sawa bosi, hesabu. Kama funguo hii hapa.
Mjomba. Umekujaje hadi huku sasa? Tumekwambia usitoke pale maskani, wewe umetokaje?
Mimi mtoto mdogo.
Mimi nimeulizia watu pale, nimesema mjomba kaenda wapi? Nimeelekezwa nije huku, kumbe umekuja huku bwana. Blaza, nasikia kabisa unataka umkabidhi bajaji.
Bwana, acha.
Huyu ataweza kuendesha bajaji kweli huyu na ugonjwa aliokuwa nao? Shauri yako. Mimi nakuchana.
Wewe ina maana mgonjwa.
Mimi siumwi bwana, wewe mimi naumwa mimi.
Wewe jamani. Ina maana wewe unaumwa?
Mimi naumwa
Blaza, huyu anaumwa. Anaumwa ugonjwa wa kifafa.
Unakuja kuomba kazi bado funguo.
Alafu unataka umpatie bajaji aendeshe kweli?
Naomba funguo. Hapana, hapana, hapana.
Unaitakia nini bajaji yako?
Hapana. Tena wewe umeniambia kitu kizuri sana. Yaani wewe unaendesha bajaji huku unaumwa?
Blaza. Naomba nisikize. Unijui na wala sikufahamu. Nisingeweza kukuambia uongo. Ana matatizo ya ugonjwa wa kifafa huyu.
Mimi naumwa hapo wewe bwana tuheshimiane.
Au mimi nashukuru sana kwa kuniambia hilo.
Tuheshimiane kitu gani kwani hauumwi?
Wewe huwezi kuendesha bajaji huku unaumwa kifafa. Bwana wewe vipi tena sikutaki siwezi kuajiri tena bwana.
Kwani wewe haumwi, mjomba, haumwi?
Hapo wewe. Mimi nakumind. Wewe bwana yule bwana Blaza,
Basi wewe nenda nimesha wewe unaumwa. Sasa unaendesha bajaji mtu anaumwa kifafa.
Mimi siumu kifafa blaza, mimi
Maisha wewe nenda nitakabidhi dereva mwingine yake. Achana nayo.
Wewe. Yaani wewe. Tutaonana nyumbani. Mtoto huyu. Mtoto huyu. Mtoto. Namsubiria miguu yangu. Yaani leo nimenunua bange ya 500. Na hizi sigara navuta mimi niliachaga 2000 na ngapi? Ilikuwa na 16. Lakini ngoja akitokea hapa ndo atanijua mimi. Unaniharibia mimi sehemu ya kazi. Alafu mimi unga nanunua mimi. Mahindi nanunua mimi. Huyu. We. Hey. Njoo, njoo.
Nini sasa mjomba?
Ah, njoo, njoo. Njoo kaa. Mimi nani yako?
Mjomba, kuna tatizo?
Ulichokifanya kwa umeona kizuri?
Kitu gani tena?
Ulichofanya kule ulikiona kizuri? Yaani mimi naongea mchongo wa hela, alafu wewe unakuja kuniharibia. Yaani mtu anataka kunikabidhi funguo. Hivi mahindi hapa ndani ananunua.
Sasa sema siara mjomba, sema siara. Sema mwenyewe, si tulikubaliana?
Kweli, siara.
Sasa je?
Ila leo uli ugali.
Kwa nini sile?
Ah.
Yale ni masiara tu.
Wewe kipolo nimekibakisha polo yako ule.
Ile ilikuwa nini? Masiara. Wewe tambua yale nini? Masiara.
Masiara. Ila masiara mengine mabaya. Wewe bwana, tuachane bwana.